Naam, karibu sana mtazamaji wa Azam TV kupitia Azam Sports 2, na ni matangazo ya moja kwa moja kuhusiana na masuala mazima ya kuelekea mchezo wa kwanza dhidi ya Sudan, ukiwa ni mchezo wa kufuzu kwa fainali za michuano ya wachezaji wa ndani maarufu kama CHAN. Na leo ni wadau mbalimbali wakizungumza, ambao ni mkutano maalum ulioandaliwa na TFF kwa kushirikiana na mdhamini, lakini pia wahamasishaji katika maeneo mbalimbali. Na moja kwa moja nikaribishe na kabidhi kijiti kwake afisa habari Clifford Mario Ndimbo kwa ajili ya kuendesha mkutano wenyewe.
Asante. Kwanza nichukue fursa hii kuwakaribisha kwenye mkutano wetu. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Jumapili tuna mchezo wa kuitafuta tiketi ya kucheza fainali za mataifa bingwa barani Afrika CHAN, ambayo inahusisha wachezaji wa ndani. Timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ambayo inadhaminiwa na bia ya Serengeti Premium Lager, itakuwa ikicheza dhidi ya Sudan. Kwa hivyo kama ilivyo kawaida yetu, ni mkutano ambao unahusisha wadau mbalimbali, kwa maana ya sisi Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF pamoja na wadau mbalimbali kwa pamoja kuelekea katika mchezo huo. Na mbele yenu kama ambavyo mnaona yupo katibu mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ndugu Kidao Wilfred, ambao yeye ndiyo mwenyeji wa mkutano huu, lakini pia yupo Haji Sunday Manara ambaye yeye ni mwenyekiti wa kamati ndogo ya hamasa ya Taifa Stars, lakini pia tunaye mdhamini mwakilishi kutoka kwenye kampuni ya bia ya Serengeti ambao ndio wadhamini wakuu, afisa masoko Bwana George Mango. Lakini tunao pia waandishi wa habari ambao wamewakilisha umoja wa waandishi wa habari za michezo ambao mara zote pia tumekuwa nao pamoja. Lakini pia tunaye Godson Karigo ambaye yeye anatokea kikundi cha Tanzania Taifa Stars Supporters ambao wao mara nyingi wamekuwa wakisafiri pia na timu katika maeneo mbalimbali, lakini mechi za nyumbani pia wamekuwa wakishiriki. Na tunaye Mtanzania mwenzetu ambaye pia naye amekuwa akihamasisha mara nyingi, na itakumbukwa kwamba aliwahi kutembea kwa miguu kutokea Manyara kuja Dar es Salaam, ambacho kipo katika siku ya leo. Na tutaanzia na umoja wa waandishi wa habari za michezo. Tufungue na bibie Mwanaidi ambaye atatuambia kutokea kwao kile ambacho wanakuja nacho katika mchezo huu dhidi ya Sudan hapo Jumapili.
Asante sana Clifford Mario Ndimbo. Lakini pia habari za asubuhi wanahabari wenzangu pamoja na viongozi ambao niko nao hapa. Kama ambavyo nimetambulishwa, mimi naitwa Mwanaidi Suleiman, ni mwanahabari za michezo na niko katika kamati ya hamasa kwa upande wetu wanahabari. Na kubwa ambalo limetukutanisha hapa hii leo ni kuelekea mchezo wa Jumapili dhidi ya Sudan. Yes, sisi kauli mbiu bado tunaendelea kusema kwamba tunakanyaga mpaka CHAN kwa sababu ndo ambayo tulianza nayo tukaenda Kenya vizuri kabisa na tukaweza kuwakanyaga Harambee Stars. Bado inaendelea kuwa hivyo na kusalia hivyo kwa sababu bado tunaamini na tuna imani kubwa sana na timu yetu ya taifa ya Tanzania kwamba itafanya vizuri. Lakini pia kwa upande mwingine historia inatubeba sisi kama Watanzania kwa sababu mwaka 2009 kama ambavyo mlishuhudia kitu ambacho tuliweza kuwafanya Ivory Coast. Tuliwapiga Sudan hapa, tukawapiga na kwao, mwisho wa siku tukaelekea Ivory Coast pia mambo pia yakawa kidogo hayakuwa mazuri, lakini mwisho wa siku tulifikia lile lengo. Sasa imani na matumaini yetu ni kwamba bado tuna nafasi na tutaendelea kufanya vizuri. Kikubwa tu ni hamasa kwa Watanzania wote kuendelea kujitokeza uwanja wa Taifa. Kiingilio ni rafiki kabisa, 2000 tu haiwezi kukushinda. Unafika uwanjani na kutoa support kwa timu, na umoja wetu ndio ambao utawafanya wachezaji wetu pia wakapata moyo wa kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuungane Jumapili kwa ajili ya kuweza kutoa support kwa timu yetu, lakini pia tuchaji simu zetu, tuhakikishe kwamba zinachaji full kabisa ili tuweze kuwamulika Sudan. Sisi tukiwa tunawamulika, alafu vijana wanawakanyaga. Kwa hiyo mwisho wa siku lengo litafikia. Hamasa iendelee kuwepo, mapenzi kwa timu yetu yaendelee kuwepo sana, na hilo ndio kubwa, na Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki sote. Asanteni sana.
Nashukuru Mwanaidi. Naomba ndugu yangu
Habari za asubuhi wanahabari, na habari za asubuhi Watanzania wenzangu ambao wanatutazama na kutusikiliza popote walipo.
Mimi na machache tu leo hii kuelekea kwenye mchezo huu, kwa sababu viongozi wangu hapa wataongea yaliyo mengi. Kikubwa ni kusisitiza watu kuendelea kufika. Mambo mengine yote ya kiutawala katibu ataelezea. Tunapata maswali mengi katibu kuhusu usalama, ni usiku, ngambia hiyo haina tatizo, sio mechi ya kwanza kucheza usiku na TFF wako vizuri kwenye idara hiyo, kushirikiana na vyombo vingine wao watalielezea zaidi, hilo ni la kwao. Kwa hiyo niwatoe hofu wa Tanzania, njooni kwa wingi uwanjani, tuendelee kuishangilia timu yetu. Hamasa ile ambayo tulionyesha kuanzia dakika ya 76 na 8 hivi kwenye mechi ya Burundi, tunahitaji kuiona ikianza mwanzoni kabisa, na ile tulivyoanza kuwasha zile tochi zetu kuanzia dakika kama ya 60 hivi, basi kwa sababu mechi inaanza saa 1, tuanze dakika ya kwanza ili watambue, ulimwengu mzima ujue kwamba Watanzania sasa morali yao iko juu na kwamba soka inaendelea kuwa mchezo pendwa zaidi nchini Tanzania. Lakini na machache kidogo kuhusiana na mashabiki ambao tungependa kuwa nao uwanjani. Nilikuwa nimeongea na katibu hapa kabla ya tujaanza live. Tuna tiketi 500 ambazo tutazitoa kwa udhamini. Tumepata mdhamini wa GF Truck, najua shirikisho mnamfahamu, ameshaingia kwenye, amesha engage na mambo mengi ya kimichezo na baadhi ya timu, ametupatia tiketi 500. Kwa hiyo sisi wanahabari tukaona tuzigawanye, tusipendeleane wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kwanza sisi tayari tunaingia sasa na kiingilio chenyewe shilingi 2000. Tukaona tuzigawanye katika maeneo matano tofauti, kwamba watoto yatima tutatembelea kituo cha watoto yatima, tutawapa tiketi 100, wao tutawapelekea. Lakini kwenye vyombo vya habari, kwa sababu tukitoka hapa tutaendelea na ile media tour, na tutaungana na ndugu yetu Karigo na Kaka Haji hapa, na wenyewe tutatoa tiketi 100 kwa vyombo mbalimbali vya habari kuwapa wasikilizaji wao. Lakini kwenye social media zetu tutagawana sisi watu hamasa hizo tiketi 100, tutagawana pia tiketi 100 kwa ajili ya kuwapa mashabiki wetu ambao wanatufollow kwenye accounts zetu. Lakini pia tutakuwa na tiketi 100 kwa ajili ya wanafunzi wa mwanzo kuwahi kufika wakiwa na kitambulisho wa sekondari. Wasije wakaja wa shule ya msingi kidogo na mechi ni jioni ikaleta shida. Wanafunzi wa sekondari 100 wa mwanzo tutakuwa tuko nje pale kwenye geti la upande wa wanapoingilia Simba, siseme la Simba ikaonekana nimewamilikisha. Tutakuwa upande ule, tutatoa 100 kwa wanafunzi. Lakini 100 zingine zilizobaki tutatoa kwa wadada waliovaa jezi na wamejichora kwenye mashavu. Tuliwaona mechi ya Burundi wachache. Sasa tunataka wawe angalau wengi zaidi. Kwa hiyo mdada ambaye atakuja amevaa jezi ya timu ya taifa na amejichora walivyokuwa wamejichora kwenye mashavu yao kule, basi wana tikiti zao 100. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo tunashukuru TFF, katibu amenihakikishia tutapata hizo tiketi 100. Tunashukuru GF Truck kwa kuendelea kuwa na soka la Tanzania, lakini ushirikiano unajua ni mkubwa kwa wenzetu katika kutimiza hili. Lakini tunaendelea kusisitiza, bado tunaomba mialiko ya media house. Tunazo nyingi zimetuomba, lakini kuna nyingine bado kidogo zinasuasua. Tuiteni tuzungumze wote kwa pamoja, kwa sababu vipindi vya michezo mnavyo. Kwa hiyo msisite kutuita, sisi tuko tayari. Sina shaka na ndugu yangu Haji amekuwa ni mtu mzuri sana kwenye vyombo vya habari, kwa sababu na yeye ni mwenzetu katika habari vile vile. Kwa hiyo anafahamu mahitaji ya mtu wa kuhamasisha katika kipindi kama hiki. Kwa hiyo tafadhali sana tuiteni tuzungumze, watu wa televisheni, watu wa radio, hata kama ni magazeti. Kwa mfano katibu, tukitoka hapa tunaenda Mwananchi Communication, wametuita na wana digital platform. Kwa watu wa media mna digital platform, hata kama ni gazeti tuojini, tuzungumze, habari zifike kwa Watanzania ili vijana wetu kazi ibaki kwao wao. Yaani sisi tubaki tunawadai wao matokeo, lakini kwa maana ya kushangilia na support nyingine yoyote, sisi tuwe tumetimiza jukumu letu. Asanteni sana.
Safi.
Asante Kabombe. Sasa ni mwalike Karigo Godson Karigo, yeye naye aweze kutoa neno kutoka Taifa Stars Supporters.
Pole mzee, vipi?
Sasa.
Karibu.
Asalamu alaikum. Kwanza napenda kuwashukuru wanahabari mliofika. Napenda pia kuwashukuru Watanzania. Napenda kuwashukuru wapenda michezo wote. Ni kweli kwamba kumekuwa na utofauti mkubwa tangu vyombo vya habari kwa ujumla wao walipoamua kwa makusudi kuingiza miguu yote Katika suala hili la kuisapoti timu yetu ya taifa, timu zetu za taifa. Maana nimeona sapoti kubwa timu ya wanawake, nimeona sapoti kubwa timu mbalimbali za marika za mpira wa miguu, za vijana, zote tumepata sapoti ya hali ya juu. Niliwahi kusema hapa siku nyingine kwamba mna nguvu kubwa sana, hamjui ukubwa wake. Kwa hiyo tunaendelea kukumbushana kwamba mna nguvu kubwa. Kwa hiyo tusaidieni na msaidie taifa lenu, msaidie mpira wenu na mjisaidie nyinyi wenyewe kwa kutumia vyombo vyenu vya habari kuendelea kuhamasisha timu ya taifa. Sasa hivi viwanja vimeanza kuwa havitoshi, na nadhani Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli huko alipo ameona kwamba ni kweli kwamba tunahitaji sasa uwanja wenye capacity ya zaidi ya 100,000, kwa sababu 65,000 tulionayo kuna time tunafika 70,000, kwa maana ya kwamba watu wanakaa kwenye corridor. Na hii yote ni sababu ya nguvu yenu mkishirikiana na wadau wengine. Kwa kweli niwashukuru sana. Mliona juzi mechi iliyopita, mpaka Haji mwenyekiti wangu hapa alikuwa anaomba Mungu kwamba ile pengo lilobaki libaki kama reserve, sababu ilikuwa imebaki pengo moja kidogo, libaki kama reserve kwa sababu tulikuwa na wasiwasi sie katokea yale yalitokea wakati ule mechi ya Uganda. Nguvu ya mashabiki mmeiona, na kakaibuka kale ka style katochi, nikapenda sana kale ka style, kalifurahisha sana. Na mara hii sijui katibu alifurahiwa na zile tochi kama mimi, kaipeleka mechi saa 1. Kwa hiyo mnaomba muambie wapenda soka wote, wana michezo wote watakao kuja uwanjani, simu zao ziwe full charge, zichajiwe, zije zimejaa chaji, ili dakika ya kwanza kama alivyosema Bwana Kabombe tuwashe tochi ile. Ni pia ni moja ya mbinu. Unaona Waarabu kule tunaenda haji, unajua wana ile reza tochi ile, wanamulikia goalkeeper wenu kwenye macho, sijui kwenye nini. FIFA hawajasema lolote wala CAF kwa lile, ni mbinu yao wenyewe, wanakuchanganya na vile vitochi. Wahamasisheni wa Tanzania wachaji tochi zao, waje kwa wingi. Sisi tutakuwa jukwani. Ninasahau mara nyingi kuwaalikeni, waambieni wa Tanzania Star Supporters kwa jukwaa lao wanalokaa wakipiga ngoma yao, mtu yote anaruhusiwa kuja pale, lakini kwa sharti moja, sio kuja kukaa. Sisi ukija pale, unajua saa nyingine hata mpira mimi siuoni, hata mechi ya mwisho mimi niliona kwa penalti, na penalti zenyewe pia nao sikuangalia kwa sababu walivyotoa Kaseja ile ya kwanza, basi mimi nikavurugikiwa, tukaendelea kupiga sebene pale, mwisho naambiwa tumeshinda. Kwa hiyo karibu pale tushangilie, tupige kelele na tuamshe amshe ili vijana wapate nguvu. Naomba swala lingine la wasanii. Nilisema mara ya mwisho, wasanii njoni kwa umoja wenu. Bwana Clifford, kuna yule wimbo wa Juma Nature ule. Kwani wao wanaweza wana nini na sisi tushinde tuna nini? Ule wimbo unaleta vibe ya hatari pale. Hebu upigeni kwa speaker alafu muone tutakavyofanya siku jukwani. Kwa maspika yenu makubwa. Na yule bwana akipata ujumbe aje afanye kama alivyofanya Harmonize juzi, atuamshe na yeye. Nasikia niliposema habari zile za Harmonize, wale wengine walipata ujumbe wakajibu, na siko kwenye hizo Instagram si nini nini, mimi simu niko kwenye WhatsApp tu. Lakini nasikia walijibu kwamba wao sio kwamba hatupendi nini nini. Nimefurahi kwamba message sent. Hiyo ni jambo kubwa na naamini this time watakuja wale wote. Jambo jingine ni sare. Jamani, siku ya mechi tujitahidi sana wote tuvae kitu ambacho kuanzia asubuhi, au Wasudani kama watakuwa wako mitaani waone kabisa kwamba hii nchi wamepania, wako tayari kwa mpira. Hiyo pia ni mbinu ya kuwachanganya. Wakiona nchi yote, Dar es Salaam yote, Tanzania yote ni blue kwa maana ya jezi ya nyumbani, tayari ni mbinu ambayo umeshamshinda nini mpinzani wako. Na nitamwomba katibu, sijui tufanye utaratibu fulani kuelekea mechi kama hizi. Kwa mfano mechi tunacheza Jumapili, tuchague siku moja ya wiki. Ukisema Ijumaa tena kwa sima ustazi na vitu vya hizi za Ijumaa. Lakini labda Alhamisi, kila tunapoelekea mechi Alhamisi tuvae jezi ya timu ya taifa katika sekta mbalimbali. Tuanze hata na mkoa tu. Tuwaombe, tumuombe Mheshimiwa Makonda, mkuu wetu wa mkoa, aombe sekta mbalimbali. Niliona South Africa wakati wanaandaa World Cup, ilikuwa kila Ijumaa jaji mahakamani anavaa jezi ya timu yake ya taifa, halafu anaweka lile joho lake la ujaji juu.
Daktari hospitalini anavaa jezi ya timu ya taifa, halafu anavaa ile joho lake jeupe juu ya ile nini. Na kwenye mabenki ilikuwa ukiingia kila sekta mbalimbali. Mheshimiwa Katibu, labda muombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuanze na Dar es Salaam, ikipendeza itaenea, itaingia sasa labda kwa waziri, ienee Tanzania nzima kuelekea mechi, at least kuamsha ari watu wakiona, nyie leo mabenki mmevaa mbona jezi ya timu ya taifa, mtu anaambia kuna mechi Jumapili. Hiyo ni Alhamisi. Kwa hiyo mtu hata kama hana hela anaenda anajipanga, na kama ana shedo yake ya ratiba anaipangua ili Jumapili kweli aweze kwenda. Inaamsha sana ari. Kwa hiyo siku ya Jumapili tuvae, asubuhi tushinde nazo, jioni tuingie uwanjani, twende tukaishangilie timu yetu ya taifa ili tuweze kushinda. Ninaamini tukijaza uwanja kama tulivyojaza mara ya mwisho, ni lazima tutashinda. Na mara hii tumeshazoea sasa hivi. Sasa sijui mtatuambiaje. Tulikuwa Cairo juzi, tumeshazoea. Kwa hiyo tunatakiwa tuende Kameruni nao kule wakatuone. Mimi hayo ni machache, naomba tuwaite sana Watanzania waje na tuiombee timu yetu ya taifa. Tusimsahau Mungu jamani. Mungu ndiye kila kitu. Tumuombe Mungu awawezeshe vijana wetu waweze kutuletea ushindi, tuweze kupata heshima katika soka letu. Asanteni sana.
Asante. Karibu Godson Karigo kutokea Tanzania Taifa Stars Supporters. Tukumbuke kwamba katika mchezo huu tayari pia shabiki mkuu wa Taifa Stars bia ya Serengeti Premium Lager naye ameshatualika tuweze kuungana naye uwanja wa Taifa siku ya Jumapili. Na leo hii tunaye afisa masoko kutoka kwa shabiki mkuu wa Taifa Stars ndugu yangu George Mango, naye atatuambia namna ambavyo shabiki mkuu amejipanga kuwapokea wageni mbalimbali ambao watakuwa wanafika kwa ajili ya mchezo huo. Karibu George Mango.
Asante Bwana Ndimbo. Habarini ya asubuhi. Kwanza napenda kutanguliza shukrani za pekee kwanza kwa TFF, wenzangu wa Amsha Amsha na Watanzania kwa ujumla kwa mwamko ambao tunaendelea kuonyesha juu ya Taifa Stars. Nadhani wote tutakubaliana kwamba sasa hivi tuko kwenye mwenendo mzuri kuanzia matokeo yetu. Ni dhahiri kabisa Serengeti Premium Lager bado ina ari ile ile ya kuendelea kusupport vijana wetu wa Taifa Stars. Pili, shukrani zangu ziende kwa waandishi wa habari. Kama alivyosema mzungumzaji aliyepita, mmeingia kwa miguu miwili kwenye swala la kuhakikisha awareness kwanza ya mpira, pili ya uzalendo kwa timu yetu. Sasa hivi tuko vizuri sana. Sisi kama Serengeti Premium Lager bado tunaendelea kuhakikisha Taifa Stars wanafanya maandalizi mazuri, kwa sababu matokeo mazuri huja kwa maandalizi mazuri. Kuelekea CHAN kwenye mechi ya kesho, ili kuhakikisha watu wanapata nafasi ya kuja uwanjani, Serengeti Premium Lager imeandaa tickets ambazo tunatoa kwa njia ya tunafanya activities mbalimbali kwenye in-bar activation zetu ambao tumeanza tokea wiki iliyopita. Kwa jioni, baa ya karibu inafanya promotion ya Serengeti, hudhuria. Kuna michezo itachezeshwa, unashinda tiketi yako ya kwenda kwenye mechi kesho. Ombi la pekee kwa waandishi wa habari na Watanzania wote, tunaamini na tumeona uwezo wetu wa kujaza uwanja wa Taifa. Twendeni tukaujaze uwanja wa Taifa Jumapili. Bila shaka nasema pia kwamba naamini tunashinda. CHAN tunakwenda 2020. Asanteni sana.
Asante George Mango kwa maneno kutoka kwa shabiki mkuu wa Taifa Stars, Serengeti Premium Lager. Sasa nimwalike mwenyekiti wa kamati ndogo ya hamasa ndugu Haji Manara ambaye yeye atazungumza jambo pia kuhusiana na Mtanzania mwenzetu huyo ambaye ametokea Manyara. Nilimruka makusudi kwa sababu ana utambulisho maalum wa mwenyekiti. Karibu Manara.
Asante. Hapa. Eba, salama jamani. Ndugu zangu, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naendelea kukutana katika press conferences zetu hizi kwa ajili ya mpira wetu, kwa ajili ya nchi yetu. Lakini la pili, kama alivyosema bosi wangu Clifford, nimtambulishe ndugu yetu huyu ambaye nyote mnafahamu, amekuwa mshabiki mkubwa wa mchezo wa mpira wa miguu.
Amekuwa na support timu ya taifa na visupport vilabu vyetu vya mpira vinavyoshiriki michezo ya kimataifa, na uzuri wake hana ubaguzi, yani hajasema yeye Simba, Yanga wala Azam, yeye ili mradi timu, kwa maana ili mradi ni national flag carriers, basi yeye anakuwa front. Kwa hiyo tuko naye na tutakuwa naye kwenye mchezo huu, na inshallah katibu, Mungu akijalia, ambia aweke mipango yake vizuri, twende naye Khartoum kama mechi itachezewa kule Khartoum. Lakini la pili, niwaombe tuendeleze huu mshikamano. Majuzi nilipokea email moja kutoka kwa afisa habari wa shirikisho la mpira la Kenya. Huwa tunaongea tu, tunachat, lakini anatumia email, akanambia, nini mnafanya Watanzania? Yaani tupeni mbinu na sisi tuanze kurudisha mpira kwa washabiki. Nini mmefanya? Yaani kitu gani special mlicho, kwa sababu nyinyi mlikuwa kama sisi tu, hatujazi viwanja, watu hawaendi mpirani, wakenda wanaenda tu kiasi. Nini mnafanya? Nikamwambia siri ya kwanza kabisa ambayo ndio kubwa kupita yote ni kuchukua ule mchezo wenyewe kuwapa wenye mpira wao. Yaani kuufanya hii ni mali yao. Yaani sifanye jambo hili la TFF au jambo hili la Young Africans au jambo hili la Simba, lenu washabiki. Ukishawakabidhi hilo, wanakiona kile kitu ni chao, wanashiriki tu. Wewe kazi yako sasa inakuwa ndogo tu, kuwa boost. Lakini la pili, lazima mshirikishe makundi tofauti tofauti. Kundi kuu, wanahabari, watu wenye ushawishi katika jamii. Mtumie zaidi social media, kwa sababu dunia sasa hivi hamna mtu ambaye, hasa kwa miji mikubwa, wote wana smartphone. Mkitumia hiyo nguvu, watu watakuja tu, kwa sababu Kenya mna maprofessionals wengi kuliko Tanzania. Kenya vilabu vyenu katika miaka karibuni Gor Mahia wamefanya vizuri zaidi hapa. Hasa vipi msijaze viwanja? Mechi ya Kasarani ile sidhani kama walifika hata 5,000 pale. Haiwezekani. Sasa sisi tayari tumefanya hayo na nyinyi, kwa sababu ukiona hivyo maana yake nini? Maana yangu ni kwamba wenzetu huko washaanza kujua nguvu yetu. Yule naibu katibu mkuu wa CAF Anthony Baffoe alikuwa center libero wa timu ya taifa ya Ghana, wakati ule kina Abedi Pele wanacheza, ndio alikuwa stoper pale. Nikutana naye Cairo katibu. Akanambia katika vitu ambavyo Watanzania hivi sasa mnawavutia Waafrika wengi ni namna mnavyoweza kujaza viwanja vyenu. Yaani kwenye mechi za mpira, unajua FIFA, CAF wanapenda sana hiyo kuona viwanja vinajaa. Na ukitaka kuamini hilo lakini kwa watu wa mpira leo kuona mechi ya Liverpool na Manchester United, huku Madrid na Barcelona, haki ya Mungu mtu anawasha Manchester na Liverpool. Wakati kwenye mpira kweli uko huku, mpira kweli uko huku, lakini mtu anakwenda kule. Lile vibe, lile hype la uwanja pale Old Trafford au Anfield linakufanya wanajaza uwanja mechi zote. Sasa hiyo tukienda hiyo, katibu uko mbele ya safari, tuje sasa na strategy za kama taifa kuhakikisha kwamba tunajaza na katika mechi zetu za ligi za ndani, local games. Tushafanikiwa katika eneo la international games, sasa tuende beyond that. Tuitangaze ligi yetu, tuihype ligi yetu, na watu wanaweza kufanya hivyo ni vyombo vya habari tu. Wengine wote kila siku mimi narudia, wengine wote sisi tunafanya, mbele yetu kuna media. Hayo tukiufanya mchezo wa mpira watu wanakwenda sana viwanjani, maana tunaisaidia nchi yetu economical, lakini kwenye utulivu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukabadilisha upepo wa jambo lolote katika nchi zaidi ya mchezo wa mpira wa miguu. Yaani hata kuna crisis gani katika nchi, lakini kama kuna mechi kubwa, Kuna mechi ya kimataifa, watu mnawashughulisha katika mpira, upepo unahama, wanazungumzia football. Politicians wakubwa wa Afrika wameitumia sana football katika baadhi ya nchi ambazo zilikuwa na crisis kurudisha nchi katika mstari. Wengine walikuwa, kumbuka kuna wakati Cote d'Ivoire, Afrika Magharibi, hata Mobutu alikuwa mtu wanamuita dikteta kamili. Maana kuna dikteta uchwara, afu dikteta kamili. Alikuwa anaitumia michezo hasa mpira wa miguu kumaliza crisis za nchi, hela yao ikishuka thamani, sijui nini. Sasa sisi hatuna matatizo hayo. Tunaitumia michezo katika kuhamasisha mambo mengine ya kitaifa. Tuna majukumu mengi kama nchi, tuna challenges nyingi kama nchi. Tutumie hii sio tu kuhamasisha. Kwa mfano, tunaweza kufanya labda kwenye mechi ya timu ya taifa kukawa na ujumbe maalum kutoka labda Wizara ya Afya. Juzi nilikuwa waziri anazungumzia namna ambavyo Watanzania sasa wawe na utamaduni wa kuwa na bima ya afya, sio mpaka mtu aumwe. Mechi kama hizi tunaweza kuzitumia kuhamasisha masuala ya kitaifa. Yaani tusiishie tu kwenda pale, lakini kuna ujumbe maalum unakuwepo kwenye mechi fulani ya timu ya taifa kwa ajili ya jambo la kinchi. Tushavuka kwenye level ya kujaza uwanja. Mimi tena sitazungumza nini she? Maana mimi sina wasiwasi. Mimi siku hizi kwenye mechi za timu ya taifa sina wasiwasi sasa. Najua 60,000 tunaweka 60,000. No matter mechi itakuwa usiku, watu wetu watakwenda, watajaa, tutajazana pale, tutashangilia. Na kama juzi, kama alivyosema Pasco, tumeweza kuwasha tochi zile, watu wajae na matochi yao wamulike. Mimi nakuona na chemli kabisa, tujaze pale uwanja. Lakini lingine ni waombe makampuni, kama nilivyosema katika eneo hili la kutoa ujumbe maalum katika mechi hizi nyingine, zile ujumbe ambao unaweza ukaletesha masuala ya kitaifa pamoja. Lakini niombe makampuni sasa, ukiacha Serengeti Breweries ambao wanadhamini, kama na kampuni aliyoitaja mdogo wangu Pasco, yako makampuni mengi nchi mengi sana, wanunue alau tiketi 200 200 300. Kampuni ikinunua 200 300, ni namna ya kuhype na wao wanapata matangazo. Tuko tayari sisi kutumia media zetu na social media zetu kuona kama kila kampuni ambayo itanunua walau tiketi 100 tukawapa hiyo airtime, tukawapa, tukawatangaza, wasaidie kupeleka katika mavikundi, mashuleni na makampuni yako mengi ya insurances, banks, kuna makampuni ya kila aina. Haina maana hii, sio kwamba ina maana wao wanajitangaza, lakini maana yake ni kuhype hiyo mechi, kuonyesha nchi nzima sasa tuko kule. Mimi kama balozi wa ASA, sisi tutanunua tiketi nadhani 1000 na tutakwenda tutagawa kwa watu wetu waende mpirani, na tutaangalia namna gani ya kusaidiana kamati ya wanahabari katika kuonyesha umoja, namna gani tutakwenda kwa pamoja mechi ya Khartoum. La mwisho ni waombe washabiki wetu, kuna kitu kinanifurahisha sana siku hizi mpirani. Unakuja mpirani huoni yale mambo ya Uyanga na Usimba when it comes kwenye national team, kwamba akizima Nyoni au akikosea Nyoni, yani uwanja unashangilia upande wa huku, akikosea Yondan anashangilia upande wa huku. Siku hizi hilo alipo limenifurahisha sana juzi wakati wa mistake aliyoifanya Kelvin Yondan ya bahati mbaya kabisa kabisa, ambayo hata mabeki wakubwa duniani, yule mchezaji bora wa dunia anaitwa nani siku hizi, sijui ana jina baya baya hivi, simpendi kweli. Juzi alitoa assist. Alitoa assist. Makosa mabeki wanafanya duniani, aliassist goli la kwanza sio la pili na Napoli. Kwa hiyo makosa wanafanya madefenders, lakini angalia Yondan akaonyesha kuomba radhi, uwanja mzima upande ambao ule ule wa washabiki, ile ilinivutia sana, ni kuiendeleza hiyo kwamba tusiangalie huyu ni mchezaji wa Yanga, huyu ni mchezaji wa Simba, huyu ni mchezaji wa Azam. Mimi nikwambie, mimi naenda uwanjani kwa mfano, ukiniambia naenda kumwangalia mchezaji gani kwa timu ya taifa, ukiacha timu yenyewe, mimi naenda kumwangalia Sure Boy. Yes, mimi naenda kumwangalia Sure Boy, yani ananipa raha tu kauzima, mara kaupaka rangi hivi, ndio raha yangu. Lakini sio mchezaji wa Simba na mimi msemaji wa Simba. Pale naenda kuiangalia taifa langu, naenda kuangalia wachezaji wangu, naenda kuangalia nchi yangu. Kwa hiyo niwaombe vyombo vya habari, hii dhana ambayo tushaanza kuiondoa tuifute kabisa sasa hivi.
Tuifute kabisa. Ni kitu ambacho katibu kilikuwa kinaikosti sana nchi yetu. Yaani inapokuja timu ya taifa mtu anaanza kuangalia Yanga wangapi, Simba wangapi, Coast wangapi. Siku hizi hakuna hilo. Kwanza naitafutika. Mimi nakuhakikishieni baada ya miaka miwili ijayo national team ikitajwa hakutakuwa na Yanga wala Simba. Wachezaji wote, huyu yuko Genk, huyu yuko Sampdoria, huyu yuko Norwich, itafika tu. Na kuhakikisheni itafika tu.
Kipindi kifupi wako wengi sasa hivi.
Yaani kipindi kifupi tu kijacho. Kama Mungu akatujalia kwenye mashindano ya CHAN. Wanasema Waingereza, no research, no data, you have no right to speak. Wachezaji wengi waliokwenda ligi ya Ufaransa na Ubelgiji waliosajiliwa 2018, 2016 mpaka 2019, wengi walionekana katika CHAN. Sio mashindano mengine yote ya Afrika. Yaani wengi walionekana kwenye CHAN. Halafu ya pili ni youth ya under 17, sio under 20. Wachezaji wengi, mawakala wengi waliochukua kwenye hizo tournaments mbili. Maana yake nini? Maana yake sisi tukifuzu CHAN lazima kuna wachezaji watauzwa. Tukishakuwa na namba kubwa ya wachezaji professional wacheza Europe, maana yake sasa tutakuwa tushughuliki na wachezaji. Tukiita timu hapa labda hiyo mashindano ya CHAN, likiitwa timu la taifa hapa 18 wacheza professional Europe. Inawezekana. Lakini lazima twende tukashinde mechi na Sudan. Na katibu, mechi hiyo sio kushinda tu kwa margin ya goli moja, hapana. Tuwapige wale. Hizi nilikuwa mtania Shibob, naambia wewe bana, sikiliza. Wewe usije mpirani kwa sababu wewe ni Msudani. Hiyo mechi mimi habari ya usimba wako na mimi usimba wangu tunauweka pembeni. Tunakwenda kuzungumzia nchi. Wewe Msudani na Mtania, wewe Msudani mimi Mtanzania. Akanitania tutawafunga, nikamwambia haiwezekani. Tumeshaweka dau mimi na Shibob 500,000 kwa 500,000. Sasa hiyo dau kina Mkudo imeshuhudia wote kwenye group. Nikamwambia sasa ole wenu nyinyi, 500,000 yangu mtailipa. Kwa hiyo na nyinyi tuwaombe wa Tanzania, twendeni tukashinde kwa margin ya goli 3-2. Na Mungu ajalie hiyo endelee huko Sudani endelee hivi hivi, CAF waitoe mechi Khartoum wailete Kenya au Uganda. Tumalizane nao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni.
Manara,
Sawa.
Manara hujamaliza bado, ndugu yetu hapo haujamtambulisha.
Nilikuwa naongea na katibu hapa. Yuko dada yetu anaitwa Susan. Hawa ndio wale ambao tunasema power of social media. Kwa hiyo hawa na watu wao na washabiki wao. Kuna mtu anapenda, alafu siku hizi wasichana, katibu, kuwe na mkakati maalum. Wanawake wanavutia sana kuja viwanjani na hamjui faida yake. Guys, nyinyi kwenye mpira watu wanakuja kwa mambo mengi. Nyinyi mshaona wakivaa vipedo vyao na t-shirt. Kuna watu wanapata wazimu wanakuja mpirani kuangalia watoto wazuri tu. Yaani watu wanakuja mpirani kuangalia mpira pia. Kuna mtu na mambo yake, Sheikh. Sasa watu kama hawa wana faida kubwa uwepo wao mpirani. Tunawatumia hawa kwa hype mechi zetu, kwa hype mambo yetu. Sasa Suzi, njoo ongee bana.
Sawa.
Haya.
Badilisha nini hapo?
Sisi mpira wote tukawa wanaume watupu, sura kaka niki wote. Haiwezekani.
Makubwa.
Okay, nashukuru sana kuwa hapa, lakini jambo kubwa sana ambalo limetuweka hapa siku hiyo pale leo tunajua ni Taifa Stars ambao wanacheza siku ya Jumapili na Sudan. Jamani, mimi bado kilio changu ni kwa kina dada. Wakati Taifa Stars wanacheza na Burundi, tuliona wasichana wa dada walikuwa wengi sana uwanjani. Sasa hivi sisi hatuvai vipensi. Najua hapa hatuko kwenye usoka like kuna Yanga Simba, lakini mwisho wa siku tunataka siku ile uwanja upendezi ya, like nataka wakina dada wapendezi, yani tupie kitu chako kile fulani vi amazing, onyesha kitu ambacho Mungu amekupa. Twende uwanjani tukaangalie mpira tuweze kushangilia Taifa Stars.
Au sio jamani? Hilo ndo likubwa, lakini pia nawahamasisha pia waandishi wa habari, wasanii, bado tunaona watu wamekuwa wakijitoa kuja uwanjani, especially kina dada. Kuna wasanii wengi wa kike jamani ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry, ambapo watu wengi wanataka waone pia uwanjani wakija kushabikia mpira. Kuna kina Nandy, kuna kina Ruby, umeelewa, kuna kina Lulu Diva, umeelewa? Au wote tunawataka na wenyewe waje uwanjani waangalie mpira. Lakini kina dada wote mlioko nyumbani, natamani sana siku ya Jumapili tukutane uwanjani, tuendelee kuishangilia Taifa Stars. Zile tochi ambazo ziliwasha siku ile uwanjani, mimi nataka nizione tena kama zote. Ile hype nataka nisikie zile, jamani, usiniumizie. Hizo zote nataka nizisikie uwanjani. So mimi naomba tafadhali kina dada, kina mama wote tuwepo. Hizo sauti zinawahamasisha jamani wachezaji wetu kuendelea kufanya vizuri pale. Sauti watu wanakumbuka mambo mengine huku wanafunga goli jamani. Kwa hiyo naomba tafadhali tuwepo uwanjani wengi, tujitokeze kwa wingi sana, tuweze kufanya kitu fulani vi amazing. Mimi sina mengi ya leo, ni hayo tu. Najua mnatamani mniendelee kuongea kwa sababu ya sauti na nini, lakini bye, tukutane uwanjani Jumapili. Sina baya. Asante.
Anasema
Sawa, tunashukuru. Tuendelee na tukamilishe press conference yetu. Kama tunafahamu kwamba hakuna pahala ambapo panakosa mwenyeji. Sasa mwenyeji wetu kwenye mkutano huu ni Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, na mtendaji mkuu wa shirikisho yupo tayari kuweza kuzungumza nasi. Karibu.
jamani, habari za saizi. Kwa kwanza nianze kuwashukuru kwa maana ya ndugu zangu waandishi wa habari kwa jinsi ambavyo mmekuwa mnaunga mkono jitihada zetu za kusukuma mbele mpira wetu wa miguu ni jambo kubwa. Lakini vile vile niwashukuru ndugu zangu walioko hapa karibu yangu kwa maana ya Haji na kamati yake ya hamasa. Huyu ni mwenyekiti wa kamati ndogo ya hamasa ya Taifa Stars. Lakini vile vile ndugu yangu Kaligo ambaye ni mdau mkubwa na kikundi chake kile cha Tanzania Taifa Stars Supporters kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Lakini kipekee mdhamini wetu wa timu ya taifa, shabiki mkuu kutoka Serengeti kwa kazi kubwa ambayo tumekuwa tunafanya nao kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini vile vile kamati ya wanahabari, kamati ya hamasa wanahabari ikiongozwa na ndugu yangu Pasco hapo pamoja na Bi Mariam Mwanaidi, lakini vile vile mwakilishi wa wasanii Suzi ambaye alikuwa anaongea maneno mazuri hapa ambayo amewachangamsha watu, lakini kikubwa akivutia kwamba watoto wa kike wasanii maarufu ni muhimu wakajumuika na sisi kwa pamoja kwa ajili ya timu yao ya taifa ya nchi. Hili ni jambo kubwa. Sasa mimi yangu karibia yote wamenifilisi hapa, wenzangu wameongea kila kitu. Mimi nitaongea tu yale ambayo naamini ni ya kiutawala. Kikubwa ni wahakikishie Bwana Haji kwa maana ishu zote za utawala zimekaa vizuri, na unaweza ukaona asubuhi wakati nakuja hapa nilikuwa nimetokea kwenye kempu ya timu ya taifa ambao wako kwenye hoteli ya Hyatt the Kilimanjaro. Watu wamekuwa pale pembeni pale, wakati tunajadiliana pale, kuna mtu mmoja akawa anashangaa kwamba hii timu ya taifa siku hizi inakaa Hyatt, yani anaona ni kitu cha ajabu. Ni kuhakikisha tu kwamba TFF tunawafanya vijana wetu wanapokuwa wanaelekea kwenye mchezo wanapata sehemu yenye hadhi yao. Timu ya taifa ni brand kubwa na hadhi yake ndo hadhi ya mwisho kabisa kwa mchezaji. Unaweza ukawa unacheza mpira kwenye kiwango kikubwa, lakini kama hujapata kepu hata moja ya timu yako ya taifa, maana yake jitihada zako zote kwenye mpira zinabaki na kumbukumbu mbaya. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ndio kitu ambacho tumekuwa tunaongea na vijana wetu kujua thamani ya kuchezea timu ya taifa ya nchi yako. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Kwa maana ya timu iko vizuri na vijana wamenihakikishia kwamba wako vizuri zaidi, na kuna kitu kikubwa ambacho Haji umekiongelea kwa maana ya washabiki, waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla kuhusu timu ya taifa. Hicho kitu vile vile kimehamia kwa wachezaji. Wachezaji wamejikuta kwamba muda wote wana deni kubwa kwa Watanzania jinsi ambavyo wanapata support. Vijana wetu wanafuatilia hizi social media, wakija uwanjani wanaona jinsi watu ambavyo uwanja unajazwa. Kwa hiyo wamekuwa wanaona na wenyewe ni deni Kubwa. Na vile vile kwa maana ya maslahi, kwa maana ya uongozi wa TFF ya Karia, maslahi ya wachezaji sio kitu ambacho sasa hivi ni issue kwenye timu, kwamba sasa hivi wanacheza mechi, posho zao za mechi zote tayari walichapiwa toka juzi, sijui kama kuna bonus wameshalipwa. Kwa maana yake wamekuwa na kuwa na deni kubwa zaidi kuliko wao kuwa na deni kwa watu wengine. Wana deni la taasisi, wana deni la Watanzania, wana deni la marafiki zao, kwa wanakuwa na deni kubwa. Kwa mimi nihakikishia kwamba na wenyewe wanajua thamani ya timu ya taifa, lakini wanajua umuhimu wa mechi dhidi ya Sudani. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, kuna kitu ambacho hakikuongelewa hapa. Kuna matukio mawili makubwa yanafanyika pale karibu kwa siku ya Jumapili. Tuna tukio vile vile, sisi ni kama nchi ni hosti wa tukio la utamaduni ambalo linafanyika Tanzania, ambalo litahusisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni tukio kubwa. Sikio pale uwanjani kutakuwa kuna issue za nyama choma, nyama za polini, kutakuwa kuna vibanda, vitu vya kacha na nini. Kwa hiyo ule utamaduni wetu wa kwenda uwanjani saa moja kabla ya mechi na uomba ubadilike. Tujitahidi tufike mapema. Hata mimi mara nyingi huwa naenda uwanjani mwenyewe mwenyewe, lakini wiki hii nasema na mimi tena na familia, watoto waende kula nyama za polini kidogo, tembelee vibanda. Tuanze kujenga utamaduni kwamba tunapoenda kuangalia mechi iwe kama outing, kwamba wewe na familia yako. Ni utamaduni ambao ndio wenzetu walioendelea wanaufanya. Kwa hiyo ukifika mapema, hata zile fujo, vurugu za kusukumana kuingia kuwahi wakati tunafunga goli la kwanza wewe bado uko nje, zitakuwa zimeondoka. Ina faida kubwa. Tukiwa tumeujaza uwanja wakati timu yetu inaanza kufanya warm up, ina thamani kubwa kuliko kuanza kujaza uwanja wakati mechi inataka kuanza. Pale wakati mnaanza kufanya warm up, mimi ni coach by professional, ndio kipindi ambacho wachezaji wanaanza kujiandaa. Kwa hiyo wakati wanaingia kwa ajili ya warm up, wakiona uwanja umejaa, yeye tayari maandalizi yake atoyafanya, anaona da, leo lazima nijiandae kwenye mechi hii vizuri kwenye warm up hapa, ili mechi itapoanza nianze na nguvu kubwa, kwa sababu umati ulioko hapa sio jambo dogo. Kwa hiyo ni jambo kubwa sisi tufike mapema. La yangu, sisi ni watu wa amani, tumeonyesha kwa vitendo, kwa maana ya nchi yetu na matukio yetu yote makubwa yamekuwa yanaenda vizuri. Ni jambo kubwa kwa ajili ya mechi hii. Tukifika mapema tushangilie, lakini fujo zisizoumiza, anasema ndugu yangu nani?
Bongo.
Bongozozo. Tuendelee na utamaduni wetu huo, na kila wakati we tayari kumsaidia mwenzako kama kuna tukio ambalo unaona linaweza kumwasili kwa namna moja au nyingine. Ndio upendo ambao sisi tunao wa Tanzania kwa umoja wetu. Ninaamini kwamba swala la kujaa uwanjani kama alivyosema Haji sio issue kubwa sasa hivi, kwa maana Tanzania wamekuwa na uelewa mkubwa na kujua thamani ya kujitokeza kwa wengi kwenye uwanja. Mimi kikubwa ni kushangilia. Mimi sio mtaalamu sana wa hamasa na nini, lakini kwa kweli tumekuwa tuna changamoto kubwa kwenye kushangilia. Tunashangilia kwa matukio, lakini tunashangilia pale tunapoona kwamba tumefanya mambo mazuri. Ukiondoa dakika chache za mechi ya Burundi ambapo ndio unaweza ukaona sasa ule ndio ushangiliaji wa mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi natamani kwamba sasa baada ya kuwa tumejaza uwanja tuanze kubadilika na kuwa washabiki wa kweli wa mpira wa miguu kuanzia sekundi ya kwanza. Wenzetu huko Ujerumani ukienda kwenye viwanja vyao wakati wanataja lineup, wakitaja kwamba labda Juma, uwanja mzima unaitikia Kaseja. Yani uwanja mpaka leo wenyewe timu pinzani wanaona leo yani uwanja unazizima. Kwa ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye. Mwisho ni washukuru kwa kiwango kikubwa viongozi wa serikali kuhakikisha kwamba mechi hii inafanyika uwanja mkuu wa taifa pamoja na changamoto ya tamasha na mambo mengineyo. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali yetu kujua umuhimu mkubwa wa timu yetu ya taifa. Ni jambo kubwa, na siku zote nimekuwa nasema hii ni timu ya nchi. Kwa hiyo niwashukuru, lakini vile vile wizara yenye dhamana ya michezo tumefanya nayo kazi kubwa kuhakikisha kwamba maandalizi ya mechi hii yanakaa vizuri na mechi inafanyika kama ilivyopangwa. Kwa hiyo nilisema ni washukuru kwa kweli kwa kiwango kikubwa. Baada ya hapo niseme TFF inaendelea kuwashukuru Watanzania wote na wanahabari wote kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Hii timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na timu nyingine zote za taifa sio mali ya TFF, ni mali ya Watanzania, ni mali yenu nyie. Kwa hiyo mna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba hizi timu zetu za taifa kila wakati mnazisapoti kwa kiwango kikubwa, na hasa zinapocheza hapa nyumbani. Sisi kama TFF baada ya mechi hii tutakaa na wanahabari kuangalia ni wanahabari wangapi ambao tutachangia ili waweze kwenda kuona mechi yetu kule Khartoum. Isiwe tu tunakutana hapa au safari za basi ndio tunasema tunakumbuka wanahabari, hapana.
Najimunisa.
Yes. Kwa hiyo tutaangalia ni jinsi gani ambavyo tutashirikiana na nyie, angalau isiwe idadi kubwa, lakini sisi TFF tutanunua tiketi kwa baadhi ya waandishi wa habari, na nampa deni hapa shabiki mkuu wa timu ya taifa hapa. Sisi kama taasisi tutatoa na wao waangalie of course kusapoti timu yao ya taifa, na makampuni mengine yajitokeze. Wakati tunamaliza mechi hii inakuwa ni maandalizi ya mechi nyingine. Naamini kwamba Sudani yatakaa. Asanteni sana.
Clifford, samahani kidogo. Jamani, ndugu zangu waandishi, ili nalisema kwa kuweka kumbukumbu sawa, wengi bado vijana. Nchi hii huko siku za nyuma timu za taifa zilikuwa zinahudumiwa na serikali. Kila kitu. Kuanzia camp, safari na hoteli zao kubwa. Wakati mimi nikiwa mdogo kabisa kabisa, zilikuwa zinakaa Kunduchi Beach, Bahari Beach, Rungwe Beach, yani hoteli za beaches. Africana, mara nyingi ilikuwa Africana. Baadaye serikali kupitia baraza ilipojiondoa, fati ile ilikuwa inapeleka timu ya taifa inakaa Salvation Army.
Nimekaa sana.
Ubana amekaa sana kwa national team pale Jeshi la Wokovu. Hoteli kubwa kupita yote Dar es Salaam, maana yake nikisema Dar es Salaam Tanzania, ukiacha zile za Serengeti ni Hyatt Kempinski kwa miaka yote, ukiacha kipindi kifupi ambacho ilifungwa kwa renovation. The biggest hotel haijawahi kutokea toka uhuru timu ya taifa kukaa Kilimanjaro Hotel, isipokuwa kizazi cha uongozi wa kina Kidau na Karia. Haijawahi. Sio kwa support ya mtu mwingine, TFF. Msilichukulie jambo hili kirahisi rahisi. Kuiweka timu ya taifa Hyatt Kempinski, sie Simba si ndo wababe? Wababe nchisi Simba tunakaa Serena, Kilimanjaro Kempinski. Mimi nimelala siku moja tu. Katika ujanja wangu wote siku hii ile siku ya birthday yangu moja tunaliona kama niko peponi. Shekhe, watu wanaenda kukaa Kempinski. Nyinyi mnachukulia jambo hili kiwepesi wepesi. Hyatt Kempinski. Wewe mdogo wangu mimi Mkude kutoka kile Kinondoni Moscow mpaka ukaa Kempinski na muhusu nini? National team. National team guys. National team. Hao wameivalue, maana yake nini? Hao maana yangu ni kwamba wameivalue jezi na timu ya taifa. Ndio nataka kuambia, yani timu ya taifa sasa imekuwa ni kitu ambacho kila mchezaji anatamani kucheza timu ya taifa. Katibu na kuninyasiri, yuko mchezaji wangu mmoja juzi baada ya kusikia kwamba kaitwa timu ya taifa, kantumia message gazeti zima. Maana mimi nilimtabiria nikamwambia wewe unavyocheza hivi sidhani kama utaachwa national team. Basi aliona kama mimi ndo nimempigia debe. Shikamoo kaka. Asante. Mimi sihusiki, maskini ya Mungu. Uone ile thamani sasa ya kucheza timu ya taifa. Hii nayo tuiseme, hawa watu tuwape credit zao. Manangu tuwape credit kwa kile kikubwa wanachoifanyia timu ya taifa. Asante.
Asante sana jamani. Haya.
Tunashukuru.
Hamna maswali, si
Hamna maswali.
Hamna.
watu chai waende kwa nini?
Kani chai basi kale ubwabwa tu.
Lakini kikubwa press conference ya leo tumemaliza, lakini waambie kwamba kesho saa 5 tutakuwa makao makuu ya TFF, makocha wa timu zote mbili tutakuwa nao pale saa 5. Tafadhali naomba tuwahi kwa sababu makocha wamekuwa wanawahi, lakini sisi tumekuwa tunachelewa. Lakini pia niendelee kuwakumbusha kwamba timu yetu ya taifa chini ya miaka 20 ipo Uganda kwenye mashindano ya CECAFA, kwa hiyo pia support yenu tunahitaji zaidi. Asante.
Jamani, sasa tuna press tukimaliza naomba kidogo kidogo tu. Tukimaliza hapo kidogo hapo kwa dakika moja na banners. Kwa naomba mabalozi wa ASAS kuzungumza kidogo, kuna na mambo yenu tutaweka.
Na mtazamaji wa Azam Sports 2, huo ndo mwisho wa mkutano maalum ambao ulikuwa ukiendelea hapa katika maeneo ya hoteli ya Seacliff.
Nazungumza kama ambassador.
Na moja kwa moja turudi studio bila kupoteza muda kwa ajili ya vipindi vingine vijavyo na vinavyoendelea.